Naitwa Ramadhani Juma, mjasiriamali hapa sokoni. Kwanza tulikuwa tunaomba pengine mtuzibie mianya hapo kwa ajili ya kupunguza jua pia, pamoja na wakati wa mvua hali ya hewa ikiwa mbaya, maji yanatuingia mpaka kule ndani.
Sawa sawa.
Changamoto nyingine hapa tuliosema mtusaidie umeme kwa sababu gani? Umeme unasaidia sababu tushaibiwa na machokora mara kibao hapa. Kwanza hatuna mlinzi. Mlinzi ni wakati sisi tumemwajiri sisi, hatumjui jina, hatujui jina silaha gani, kwa hiyo tunaaminiana tu hivyo hivyo. Sasa hivi tunapoongea hapa anaumwa, yuko Lutheran amelazwa. Kwa hiyo hatuna mlinzi mwingine hapa sokoni. Tushaibiwa nguo mara kibao hapo, kuna changamoto ya ulinzi. Hata hizi mbao zenu mlizojengea nyie, kama sisi tusinge kuwepo, zishachukuliwa zote, hazipo.
Zingekuwa zimeshapotea.
Naitwa Aisha Habibu na mimi ni mjasiriamali, nauza nguo hapa sokoni. Kipindi cha mvua kwa kweli tunateseka. Mtaro huo ni mdogo, maji yanayopita ni mengi kiasi kwamba yanaingia hadi kwenye mabanda huku. Kama kungekuwa na uwezekano sijui ndio kuongeza sijui kufanyaje. Lingine la muhimu ni vumbi, maana huwezi kufua beli zima la nguo, lakini zingine inabidi tuziweke tu kwenye viroba hata tusizitoe.
Ndugu zangu, nimewasikia na sisi tulikuja hapa kwa ajili ya kuja kuona kwanza halmashauri ilitenga kiasi cha pesa kwa ajili ya kuanza kujenga majengo haya. Nafikiri mliona huku kulivyokuwa na sasa kulivyo. Nia yetu sisi ni kuboresha hili soko hasa la wafanyabiashara ndogo ndogo ambao tumezoea kuita wamachinga. Sawa. Kwa hiyo na tukikaa kule ofisini wakati mwingine hizi vitu vingine huwezi kuvijua. Lakini unaona tumekuja tumeambiwa hapa inahitaji tuongeze bati. Tuko hapa nafikiri haya yote wanachukua. Kwa sababu na tayari kwa bajeti hii tumetenga tena pesa kwa ajili ya kuja kuendeleza ujenzi wa hapa. Swala la umeme nimeshamwambia mtendaji kesho Jumatatu aje asubuhi pale apate ile quotation, yani apate BOQ ya umeme. Tuanze hata kwa sehemu ambazo tayari watu wapo. Hatuna sababu ya kufanya biashara sehemu yenye giza. Nia ni kuhakikisha wafanyabiashara wetu wale wote wa barabarani wanatoka wanakuja huku. Sasa unawashawishi vipi watu watoke sehemu ambayo haina miundombinu kama hiyo? Sawa. Kwa hiyo huyu atakuja Jumatatu ili kazi ianze kwa haraka, umeme uingie kwa haraka, lakini hata huku ili jengo lenyewe limeshaisha, tunahitaji watu tayari waingie. Watu waingie. Kwa hiyo tunawafanyia kazi. Hilo la barabara nafikiri na sisi tutalipeleka kwa mbunge, na yeye atalifikisha sehemu husika ambayo wanadili na barabara kwa ajili ya kuweza kutupunguzia ili vumbi.
Mita 100
Sawa. Sasa hizi kama mnavyoona walikuwa wako upande wa kule juu kule. Tulipata mita mia ngapi? 400 kitu kama hicho. Kwa hiyo na naamini serikali yetu chini ya rais wetu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni sikivu sana. Na inajua na inataka masoko kama haya yaendelee kuwa bora. Na mimi nawahakikishia kwamba tutavozidi kuboresha hili soko litakuwa soko zuri. Yaani Aisha, leo unaweza ukaona kwamba unaanza kwa ugumu, lakini kuna wakati itafikia hapa mtu anaweza akajikuta hata anatafuta eneo la kupata yani sehemu ya biashara hapati.
sehemu ya biashara.
Dodoma wakati wanahamia soko la Wamachinga watu walifikiria masiala, lakini sasa hivi kupata kizimba pale ni issue.
Kwanza sisi tuko mjini.
Kwa sababu hapa sisi wala tusipate shida. Tukimaliza hapa watu wakianza kuja na wale watakuja, nimeshamuelekeza mtendaji kwamba kuna kazi aende akaifanye na watu wataanza kuja mmoja mmoja. Tunaimarisha vijiwe vya bodaboda, kijiwe cha bajaji, lakini hata kijiwe cha Noa tutawaambia. Kwa hiyo watu watakuja tu hapa. Watu watakuja, wala msio na wasiwasi. Na siku zote kwenye mambo mazuri huwa, na jambo likitaka kuwa zuri zaidi, likianza juu linashuka kwa haraka, lakini linapoanza chini linapanda taratibu, mwisho wake linakuwa zuri zaidi.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.